Wanaochimba kaburi huwa ni watu wa kawaida sana. Miongoni mwao ni wale uliohisi hawana hadhi ya kuwa rafiki zako. Wale rafiki zako ambao ulikuwa ukistarehe nao kwenye magari ya kifahari watapiga perfume kali na kukaa mbali na vumbi la kaburi. Ukikielewa kifo, basi utaelewa maisha na utaacha kiburi cha uzima na afya ulionayo.
Mkoi TV.
My school name is Kinondo HP. My class teacher's name is Salman Madam Habiba. I live at Kinondo. I like it. Practice! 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 My name is Ivan. Nigeria O. A baby class. Sakune Kinondo HP. I live at Kinondo. I like it. Good morning, everyone. Good afternoon, everyone. Good afternoon, Eunice. My name is Eunice. I'm 6 years old. I'm middle class. I'm baby class. My school name is Kinondo HP. I live at Kinondo. I like cake. Good afternoon, everyone. Good afternoon, Happy. My name is Happy. I'm 4 years old. I'm baby class. My school name is Kinondo HP. I live at Kinondo. I like cake. Good afternoon, everyone. Good afternoon, Samuel. My name is Zari. I'm 4 years old. I'm baby girl. My school name is Kinondo HP. I live at Kinondo. My class teacher name is Salum and Madam Habiba. I live at Kinondo. I like cake. My name is Agatha. I'm 4 years old. I'm middle class. My school name is Kinondo HP. I live at Kinondo. I like cake. My name is Aria. I'm 5 years old. I'm middle class. My school name is Kinondo HP. I live at Kinondo. I like cake. P. I live at Kinondo. The following benefit of domestic animal. Hen give us a chicken meat and eggs. Duck give us a meat and eggs. Sheep give us a meat. Goat give us a meat. Dog give us a security. Horse for transport. Cat chase rat. Thank you.
Now you sing Tanzania national song and you sing the national song. All together.
Square team, one. Attention, one. About time. Square team, one. Attention, one. About time. Be attention for Tanzania song. Tanzania
Asante sana. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa siku ya leo, lakini sitakuwa na mengi ya kuongea. Naomba kumkaribisha mkurugenzi aweze kumtambulisha mgeni rasmi, shughuli yetu iweze kuendelea. Karibu mkurugenzi.
Asante meneja wa shule yetu Kinondo HP. Na mimi niseme tu kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwepo katika hafla hii. Kwa hiyo tuwashukuru pia wazazi na wageni wengine waalikwa waliokuwa wamefika katika kutuunga mkono. Namkaribisha mgeni rasmi, lakini leo tunaona tofauti kidogo. Haya, namtambulisha mgeni wetu rasmi, ajitambulishe kidogo.
Nashukuru kwa mkurugenzi wa kunitambulisha. Mimi naitwa Dr. John Msinde, natoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mtakuwepo nani? Nadhani tutakuta wakati wangu wa kuongea maneno. Asante.
Ndugu bodi ya shule, viongozi wa dini, wageni waalikwa, ndugu wazazi, wanafunzi, kwa pamoja na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ifuatayo ni taarifa ya shule mwaka 2024. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia afya na uzima tangu mwaka kuanza kwa mwaka 2024. Pia kujalia utulivu wa nidhamu kwa watoto wetu. Uongozi wa Kinondo HP unapenda kutoa shukurani za dhati kwa wazazi, walezi, wadau wote kwa ujumla kutuunga mkono na kushirikiana nasi katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na malezi na taaluma. Tunashukuru kwa kuendelea kutuamini na kutupa watoto wenu.
Ndugu mgeni rasmi, viongozi wa dini, meneja, mwalimu mkuu, wajumbe wa bodi na wageni waalikwa wote, wazazi, karibuni sana. Tunashukuru kuwepo kwenu katika tukio hili la mahafali ya pili. Mwaka jana tulifanya mahafali yetu ndani, lakini mwaka huu tumefanya nje. Kwa kweli imependeza sana, jipongezeni tafadhali. Kwa sasa ningependa kutoa neno dogo tu kwamba Kinondo HP tumejipanga. Wazazi, tuleteni wanafunzi, tupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo maboresho ya 2025 tunategemea kuongeza walimu na walimu hao watakuwa kama hao tuliokuwa nao. Kwa kweli hatuchukui walimu limradi walimu tu. Walimu wetu ni walimu wenye standard ya juu. Kwa hiyo tutaongeza walimu, lakini pia tutaongeza ulinzi, kwa sababu hao ni watoto wadogo, lazima wawe na ulinzi wa kutosha. Nafikiri mnaona juhudi ambazo zimefanyika ukilinganisha kipindi kilichopita na sasa. Tunaenda mbele, tunapiga hatua mpaka pale tutaposema Kinondo HP tunataka iwe international. Watoto wetu wakitoka hapa basi waweze kuwa wanafunzi ambao wanaweza kujielewa, wana uweledi mkubwa. Kwa hiyo umeona kwa mfano hili group lilokuja hapa, huyu mtoto amesoma tayari nani hii alikuwa anasoma vizuri sana. Kwa hiyo tunataka tutengeneze jamii ya namna hiyo, na hata ada zetu tumeziweka katika unafuu mkubwa ili kila mzazi aweze kutuletea mwanafunzi. Kwa hiyo nawaomba wazazi, tuleteeni wanafunzi, tuwape elimu bora, wapate kila kitu ambacho wanachohitaji tutawapa, lakini pia Hello. Hello, hello. Lakini pia tutaweka utaratibu mwingine angalau wa michezo ili vijana wetu basi wapate elimu, wapate na michezo. Wakitoka hapa, yule ambaye anakuwa na kipaji fulani basi kipaji chake kiendelee. Ni hilo tu kwa leo, sina maneno mengi ya kuzungumza.
Najionea shule yenu, hii ni shule ya kwetu ya wazazi wote. Kwa hiyo tuijenge Kinondo yetu, tuipambanie Kinondo HP. Namkaribisha mgeni rasmi naye aendelee kidogo. Asanteni sana.
Nashukuru kwa ukaribisho huu. Labda nianze tena kwa kujitambulisha. Nadhani mara ya kwanza hamkunisikia vizuri. Mimi naitwa Dr. John Msinde, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Taasisi ya Taaluma za Maendeleo. Kwa hiyo ni mdau wa elimu kama ambavyo ni madhumuni ya shule hii. Na anza kwa kutambua uwepo wa mkurugenzi wa shule Mr. Pasua Mpapai. Bodi ya shule, natambua uwepo wenu katika tukio hili. Meneja wa shule Mr. Ayubu Songoro, mkuu wa shule Mr. Salum Abdul Ismail, walimu wote wa shule yetu ya Kinondo HP Daycare Center Pre and Primary School, wazazi ambao mmejiunga nasi katika tukio hili, wanafunzi na wageni waalikwa na bibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Hii ni siku ya matukio yetu ni mawili. Kwanza tunasherehekea watoto wetu kuvuka hatua moja kwenda nyingine, lakini la pili tunasherehekea hatua ambayo shule yetu imepiga kwa siku hii ya leo. Tuna watoto leo 16 ambao wanatoka P unit na wanaenda kwenye hatua ya mbele zaidi. Na mimi sio mtu wa hotuba na sitakuwa na hotuba ndefu kwa sababu muda wetu umekimbia. Kwa hiyo nitakuwa na machache tu ya kuongea katika tukio hili. La kwanza nianze kwa pongezi. Wote mmesikia hapa katika hotuba ya mkuu wa shule kwamba mwaka 2023 shule ilianza na wanafunzi wawili na leo shule ina wanafunzi 40. Sasa kwa hali ya kawaida huo ni ukuaji wa kasi sana wa shule. Katika miaka miwili shule imeweza kuongeza zaidi ya 80% ya wanafunzi, na tunategemea mwakani tutakuwa na wanafunzi mara mbili ya hawa, kama kwa miaka miwili tumekuwa na hiyo. Kwa nini tumekuwa na shule imekuwa na ongezeko hili la wanafunzi? Ni kwa sababu wazazi wamejenga imani na shule. Shule imeonekana kwamba wanafunzi wanapata taaluma ambayo inastahili na malezi bora katika shule. Ukuaji huu unamaanisha nini? Ukuaji huu wa shule unamaanisha kwamba shule inahitaji uwekezaji, na mkurugenzi hapa amesema malengo yake katika shule hii kwa kipindi kijacho kwamba ataongeza uwekezaji kwa kujenga taaluma, kwa kuleta walimu zaidi na miundombinu ya shule. Kwa hiyo nadhani ni kitu cha muhimu sana ambacho mkurugenzi amekiondoa kwenye hotuba yake. Tunatambua kwamba kazi ya kuanzisha shule kama hii, na leo tuna jengo letu zuri, tuna uwanja. Nimeambiwa mwaka jana mlifanya sherehe ndani ya ukumbi. Ina maana kwa ukuaji huu hatukuweza tena kufanya kazi katika ukumbi wa ndani na tumefanya kwenye kiwanja. Kwa hiyo mchakato wa kufikia hapa ni sio kazi ndogo. Kwa hiyo nakupongeza mkurugenzi kwa hatua hii ambayo umefikia, kwa sababu shule inaonekana sasa, yaani mtu akija anajua kabisa kwamba kuna Kinondo HP Daycare and Pre and Primary School, na hii shule ina ukuaji ambao unatakiwa. La pili, napenda kuongea kuhusu umuhimu wa elimu kwa watoto. Wazazi wote mmekuja hapa kwa sababu ya, najua Si kwamba mlikuwa hamna kazi siku ya leo ya Jumamosi, mngeweza kwenda kufanya shughuli zenu nyingine, lakini mmekuja hapa kwa sababu ya kuthamini elimu ya watoto wenu. Leo kuna tukio kubwa linafanyika hapa la watoto wetu, la kuwatia moyo, kuwapa hamasa ili kufanya vizuri zaidi mashuleni. Nyinyi mmekuja kwenye shughuli hii kwa ajili ya kutambua umuhimu huo. Kwa nawapongereni sana kwa uwepo wenu kwa siku hii ya leo kujiunga na kinachofanyika. Lakini pia tutambue wazazi kwamba, na hili labda ni la muhimu zaidi, elimu ya mtoto ni ushirikiano kati ya walimu na wazazi. Walimu watafanya kazi zao shuleni, lakini kama wazazi nyumbani hatutawahimiza watoto wetu kuwa na tabia ya kujisomea, tabia nzuri, kufanya homework zao ambazo wanapewa na walimu, kwa sababu kwa shule hii tunafahamu ni day school. Watoto hawa hawakai hapa shule kwa sasa, ingawa wanatambua mkurugenzi baadaye mna mpango wa kujenga hostel. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho wazazi wanarudi nyumbani, wakiwa hapo nyumbani, tuwasisitize wawe na tabia ya kujisomea. Ufaulu wa wanafunzi si tu kazi ya mwalimu aliye darasani, ni kazi ya mzazi nyumbani kuhakikisha kwamba mtoto wake anasoma vitabu vyake, anafanya homework yake, na mzazi anamsaidia katika kazi hizo. Tukichanganya ushirikiano kati ya watu wawili, mtoto atakuwa na maendeleo mazuri. Kwa hiyo naomba wazazi mfanye wajibu wenu ya kuwasaidia watoto, na tukumbuke kwamba wazazi wengi hili hawalijui. Unajua, kinachosoma sio shule, kinachosoma ni mtoto. Mzazi anaweza akahangaika akasema mtoto wangu nimpeleke kwenye shule sijui ina jina kubwa, sijui ina kitu hiki, ina gari nzuri, sijui ina nini. Sasa anayesoma ni yule mtoto, sio shule. Kwa kama mtoto wako wewe mzazi huna hamasa ya kumwekeza katika mambo ya shule, kumshauri kuhusu elimu yake, kumsimamia na kumwambia asome, hata umpeleke shule yenye ada ya milioni 6, huyo mwanafunzi hatakuwa na nani. Kwa hiyo kinachosoma ni yule mtoto mwenyewe na hamasa anayopewa kutoka kwa wazazi na kwa walimu. Na tumeona juhudi ambazo mkuu wetu wa shule amekuwa akizifanya, kwa sababu kwa kuwa na utaratibu huu ambao wanao, na nyinyi mmeona jinsi ambavyo huyu mtoto wa mwisho ameweza kusoma hiyo hotuba. Nimeambiwa huyu mtoto ni wa middle. Kama ameweza kusoma hiyo hotuba ya Kiingereza bila kubabaika, sasa hiyo ndio performance, hayo ndio matokeo ya shule, na hiko ndicho ambacho anafundishwa mtoto. Ameweza kusoma skills, ameweza kuwa na competence ya kujiamini na kuongea ile hotuba. Kwa hiyo ndio reflection ya kile ambacho kinafanyika kwenye shule ya Kinondo HP PN Primary School. Kwa na washauri wazazi wa eneo hili kuwaleta watoto wenu kwenye shule hii ya Kinondo Primary School, kwa sababu kwanza ni shule ambayo iko jirani, ina mazingira mazuri, ina uwanja, hakuna sehemu ya wanafunzi ambapo wanaweza wakapata nani ya aina yote. Na tumeona ushirikiano ambayo wahudumu wengine wanatoa, walimu na wale ambao wanahudumia wale watoto wa daycare. Nimepita leo, mkurugenzi
Alinipitisha leo kwenye mazingira ya ndani ya shule na nikakagua sehemu ambazo nikakagua sehemu za wanazokaa watoto.
It's okay. Nikakagua sehemu ambazo watoto wa daycare wanakaa na wanahudumiwa. Ni kweli ni mazingira ambayo yanamshawishi mzazi kumleta mtoto wake, na ulezi ambao wanapewa na sister ambaye anawasimamia kwa kweli ni kwa mtu mzazi yote ambaye anafahamu maana ya elimu na taaluma angependa kumleta mtoto wake katika mazingira mazuri yenye utulivu, yenye kujali elimu bora na malezi bora pamoja na michezo kama ambavyo imekuwa ni moto wa shule ya Kinondo HP Daycare PN Primary School. Neno langu la mwisho ni nakumbuka mkuu wa shule katika hotuba yake aliongea kuhusu changamoto ya ada. Wazazi, wajibu wetu ni kulipa ada kwa wakati. Shule hizi zinaendeshwa kwa ada,
Sababu ada ndio italipa mishahara.
Kama Tunapeleka watoto wetu kwenye shule, tusisahau wajibu wetu wa kulipa ada kwa wakati. Tusubiri mpaka kukumbushana, kwa sababu wote tunajua umuhimu wa elimu. Kwa hiyo hii sio changamoto tena mwakani, na nyie mnafahamu kwamba bado cha msingi ni mawasiliano. Kama kuna shida kwenye ada, ofisi ya mkuu wa shule, ofisi ya meneja wa shule ziko wazi kwa ajili ya nyinyi kuja kujadili, at least kujua tatizo gani ambalo limepatikana, kuliko kukaa tu na kutokufahamu kinachoendelea, kwa sababu hawa watu wanafahamu changamoto ambazo wanazipata. Kwa hiyo wako tayari kushirikiana na ninyi kama mnapata changamoto zote za malipo ya watoto wenu. Baada ya kusema hayo, na wapongeza tena kwa kuwepo hapa kwenye tukio hili, na tuendelee kuwahimiza watoto wetu kuhusu elimu. Elimu ndio msingi, ndio urithi ambao tutawapatia watoto wetu. Hatuna hela, lakini tukiwapatia elimu bora itawasaidia katika maisha yao. Asante sana.
Ismaili ni mkuu na msimamizi wa shule ya Kinondo HP Daycare Pre and Primary School. Ni shule ambayo imeanza mwaka 2023 na hii ni mahafali yetu ya pili ikiwa na jumla ya wanafunzi 40. Ni shule ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri kutokea kuanza kwake mpaka sasa hivi. Tunatoa huduma za malezi kwa watoto ambao wana chini ya miaka 2.5, maana yake kuanzia miaka 2 na kuendelea. Lakini pia tunapokea watoto ambao wanajiunga na pre-unit, maana yake wa chekechea. Lakini pia kwa sasa tumeanza hatua ya kusajili watoto darasa la kwanza. Mazingira ni rafiki na ni salama muda wote mtoto anapokuwepo shuleni. Tunawasihi wazazi, walezi wote ndani na nje ya Kinondo, mkaribie, mlete watoto wenu, tutawapokea, tutawafundisha, tutawalea katika maadili na namna inayostahili. Mbali na hapo pia shule inatoa huduma za lugha ya Kiingereza, lakini pia kwa watoto wadogo chini ya miaka 2.5 shule ina mahala pazuri pa kuwapumzisha, maanake watoto wanapata breakfast asubuhi, wanapata lunch mchana na ratiba inafuatwa katika utaratibu wote. Tunazingatia lishe na afya za watoto. Ni shule ambayo kwa mzazi hutojutia kumleta mtoto wako Kinondo HP Daycare Pre and Primary School. Tunawakaribisha sana, lakini tunaamini tutakuwa pamoja katika utendaji mzuri wa kazi. Asanteni sana.
Asante, nashukuru. Kwa kweli kwa shule hii, kwa mwaka huu naona hii shule imeimprove tofauti na kipindi mwaka ilivyoanza, kwa sababu kama mlivyosikia kwenye historia walianza na wanafunzi wawili, mwalimu mwezi mzima anafundisha wanafunzi wawili, lakini mpaka leo hii kwa kweli hii shule naona imeimprove sana. Pia na mwalimu wa shule hii, mwalimu mkuu anayeongoza hii shule, tumpe sifa zake, huko mtaani anasifika. Hii shule ina viwango, iko juu. Kwa hiyo nawashauri wazazi ambao wako nje ya Kinondo hii, waleteni watoto hata wa Kinondo hii. Hii shule iko vizuri sana.
Na mtoto anasoma hapa HP Daycare. Mtoto wangu kwanza nilivyomleta hadi sasa, yani ana mabadiliko makubwa mno mno. Yani kuna mambo mengine anaongea mwenyewe siyajui. Kwa hiyo yani hapa daycare HP, yani kuna ufundishaji mzuri, walimu wazuri, hata maendeleo ni mazuri sana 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 sana. Kwa hiyo yani ninashukuru sana kwa ajili ya HP Daycare. Ninashukuru sana.
Mkoi TV.